Wizara ya Elimu inaunga mkono kikamilifu tangazo la idara ya upelelezi wa jinai DCI kwamba rekodi za wanafunzi wote ambao watahusika katika migomo zitanakiliwa katika vyeti vyao vya uadilifu. Wanafunzi watatu wameshakamatwa na kuhukumiwa kifungo gerezani, anavyoripoti Caroline B.
Shule ya sekondari ya Oriwo, kaunti ya Homa Bay, wanafunzi wakiangalia mabaki ya madaftari na vitabu baada ya mkasa wa moto shuleni humo. Bweni liliteketezwa na moto ambao hadi sasa haujulikani ulivyozuka, japo uchunguzi ulianza punde kisa hicho kiliporipotiwa. Tayari Wizara ya Elimu imesema kuwa hawatasimamia gharama yoyote ya ujenzi upya wa majengo haya. Shule hii inajipata katika orodha ya shule zaidi ya 7 ambazo zimefungwa eneo la Nyanza kufuatia rabsha za wanafunzi, zingine zikiwa zimeripoti uharibifu mkuu wa mali. Visa hivi vya ghafla vimezua mshangao miongoni mwa wananchi na kutia wasiwasi Wizara ya Elimu iwapo msururu mwingine jinsi ilivyoshuhudiwa mwaka 2016 unajirudia.
I had instructed head teachers and chairs of BOMs, boards of management, to undertake stakeholder meetings, identify areas that needed attention from the ministry, and we believe that this preemptive action has aided in significantly reducing the number of incidents that we have witnessed this year compared to the numbers that we had in 2016 and 2017.
Tangu wiki jana, shule 10 zimefungwa kufuatia mgomo huo, kati yake shule 7 zikiteketezwa wanafunzi walipokuwa katika masomo ya ziada.
All boarding schools have been asked to double the number of teachers on duty over the next 2 weeks, with greater emphasis on surveillance of boarding facilities when students are attending their evening studies.
Let us have a proper conversation about our sins. We have had so many task forces. We have had so many task forces upon task forces. Who has dared to implement even a single task force report?
Wizara ya Elimu imesema kuwa imechukua hatua kadhaa kukabiliana na visa hivi. Tayari wanafunzi watatu kutoka shule ya sekondari ya Siakago iliyoko kaunti ya Embu wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani.
Going to allow our children to grow up into arsonists. So there are repercussions for such action, and I think that right now there's no turning back. We cannot continue having our schools burned down because we think that those that are committing these crimes are minors.
Wizara ya Elimu aidha inasema kuwa bodi ya usimamizi wa shule zina uhuru wa kuchukua hatua zozote kuhakikisha masomo yanaendelea, huku ikitoa hakikisho kwa washikadau katika sekta ya elimu na wazazi kuwa mikakati zaidi zitachukuliwa ili kuhakikisha usalama shuleni.